Mafi mushkila, mambo welo welo. Misamiati ya mzee wa Mitulinga yeah. Otherwise, mambo vipi wadau? Mi niko poa, Mungu anasaidia sana, japo tunapambana na joto huku mambo imechemka sana, joto joto joto. Imagine temperature today, leo temperature zimeenda 46 degrees na hivi ninavyoongea iko 36 na ni usiku. Joto inatupeleka sana huku, lakini all in all tuko poa, napambana. Wanasema ahadi ni deni na dawa ya deni ni kulipa. Kama nilivyowaambia in my previous video that my next episode itakuwa how I travel from Kenya to Qatar. Twende 2019 January, 2019 January tarehe 7 hadi tarehe 8. Hizo ndo zilikuwa tarehe zangu zenye nilikuwa niko katika pilika pilika ya kusafiri. Kama nilivyowaambia, nilikuwa nishapewa visa yangu na nikawa sasa hapo niko tayari kusafiri. Home ni Kilifi County na ndege inatakikana nikaichukue JKIA, Jomo Kenyatta International Airport. Kwa hivyo ilinibidi nitoke Friday jioni ndio ni travel usiku, Saturday asubuhi nipatie Nairobi, nipige pilika pilika zangu za hapa na pale. Ikifika saa 11 ndege inaondoka. Nataka niwachukue kuanzia nikitoka home mpaka nikifika JKIA mwanzo. Kama nilivyowaambia, ilikuwa Friday nianze safari, so nilijitayarisha tayarisha mizigo yangu, kila kitu kaweka sawa, kaaga nyumbani kila mtu hapo, na ikawa sasa ni wakati wa kuwa nitoke niende stage nichukue gari mpaka Mombasa. Sasa nilipofika pale Mombasa kwa stage ya Randa Coach, nakumbuka hiyo basi ilikuwa ni Randa Coach, hiyo ndio ilinichukua ikanipeleka. So yule agent alikuwa ananisubiri pale kwa Randa Coach, na pia alikuwa kona document zingine za jamaa mwingine ambaye pia tulikuwa tunasafiri sote. Kuna jamaa nilikuwa niende nipatane naye Nairobi, ndio tushikane twende pamoja sasa mpaka airport. Juu pia mimi ilikuwa Nairobi ni mara yangu ya kwanza, sijawahi kanyaga hiyo mji. So akanipatia zile document za yule mwenzangu ambaye nilikuwa nikaonane naye Nairobi. Tukaagana pale na akaniambia, "Patrick, I wish you safe journey." Ilikuwa inaelekea kama saa 3 wakati huo, saa 3 usiku. Sasa mimi nikaingia, basi iko hapo tayari ina nguruma, tukaagana, mimi nikaingia kwa basi, nikaangalia siti yangu nikakaa. Basi inaondoka saa 4 usiku, katulia pale mpaka ilipofika saa 4 usiku, basi ikaanza safari, katoka Mombasa kamaliza mpaka tukaingia Mazeras, kapita Mariakani, tunaenda sasa fika Voi. Voi iliingia hapo kwa town kiasi, kulikuwa kuna Abiria wengine walikuwa wanashukia hapo, kashuka, then tukaendelea moja kwa moja hadi Mtito Andei. Mtito Andei pale tulishuka, wenye ambao walikuwa wanataka kupata chakula kidogo pale walikula, wenye ambao wanataka kwenda kujisaidia walijisaidia. Then after like 30 minutes tukarudi kwa basi, safari ikaendelea. Sasa hiyo ilikuwa ni moja kwa moja mpaka tukishtukizia hivi tumeingia jiji la Nairobi. Iliingia kwa zile ofisi za Tamid, tulifika pale mida kama saa 11 asubuhi. Tulishuka na mizigo yetu, tukaonyeshwa lounge pale, tukakaa. Nilipokuwa pale nilikuwa nimepewa namba na yule agent kuwa nikifika pale nimpigie yule mwenzangu ambaye nimemchukulia zile dokumenti zake ambazo zilikuwa nimpatie zitamsaidia katika safari. Nakaa pale saa 11 asubuhi, saa 12, saa 1, nikampigia simu yule jamaa, nikampigia nikamwambia, basi mimi ni yule ambaye tunastahili tusafiri sote na niko na dokumenti zako. Jamaa akasema wewe nisubiri hapo hapo, mimi nitakuja tu, hata usifanye wasiwasi. So nikamsubiri mpaka ikafika kama saa 4 hivi ndo akaja. Hapo nilikuwa nishapata breakfast kidogo hapo, kulikuwa na mkahawa, kapiga breakfast yangu, kaendelea kumsubiri. Alipokuja tukasalimiana, then kampatia dokumenti zake, akasema ni wewe ndo ulikuwa uko na hizi document? Naambia yeye ni mimi. Sema sawa. Kwa hivyo anaambia wewe twende mpaka nyumbani kwake, at least upate hata kama ni lunch, then tuende airport. Nikamwambia sawa, juu pia mimi nilikuwa sijui Nairobi iko vipi, so sikuwa na ujanja wowote. So tukatoka hapo ofisi za Tamidi, tukatembea tukatembea. So mimi hata nilikuwa sijui tunaenda wapi. Tulienda tulitembea like 20 minutes, then tulifika mahali tukachukua hizi manyanga hizi, tukachukua manyanga katudrop huko mbele mbele, then tukamalizia na mguu mpaka kwake nyumbani. Kwa jamaa kaingia kwake nyumbani, kanikaribisha hapo, kapata wife wake pia ametulia hapo, katulia tukisubiri masaa, kapikiwa pale lunch nzito sana, kapiga lunch katulia. Hiyo inaenda inaelekea saa 6, saa 6, saa 7. Ilifika saa 7:30 nikamwambia ni tuwahi na mapema juu kuko na checking safari za ndege tunaweza patikana mwanzo katika hii barabara kutoka hapa nyumbani mpaka tufike huko airport, tunaweza patana na jam. Ilipofika saa 7:30 tukatoka sasa, tukaanza kutembea polepole kule airport. Kumbe kuko na agent mwingine anatusubiri, alikuwa kuna contract letter ambazo alikuwa anatupatia ndio tuchanganye na tutachanganya na visa na pasipoti zetu, ndio sasa huwa unaweza ingia kwa cheki. So akawa amepewa namba zetu na yule agent wa Mombasa, kaambiwa hawa vijana wanakuja airport, kwa hivyo communicate nao. Akapigia, hiyo inaelekea saa 8, akatupigia, anaambia nyinyi mko wapi? Tuambia tuko njiani ndio tunakuja. Anasema mwajua nyinyi mnaweza mkaachwa na ndege. Sasa hii checking imeanza, watu wameanza kupita sasa. Sasa hapo sasa kabidi mbio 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 tukachukua Nissan cha ile Nissan tuliochukua kumbe sio, haielekei huko airport. Tulivyokuwa tunalipa fare sasa, yule kondakta tukamwambia sisi tunaenda mahali fulani, akasema hii Nissan haiendi huko. Sasa yule jamaa pia naye kumbe hajui, si mzoefu na jiji, ikabidi tushuke tutafute sasa Nissan za gari za kuelekea airport. Kasema sasa hii mitihani. Sasa yule agent kule airport anapiga simu anasema, nyinyi mkiachwa hamtanilaumu, mimi nisha play part yangu, mkiachwa shauri yenu. Hiyo inaelekea saa 8:30 na ndege inatoka saa 11 kamili, ambapo inamaanisha ikifika saa 10 check-in imefungwa. Unaona? Sasa mbio, bahati tukapata gari hapo katupeleka. Yule agent anatupigia, mmefika wapi? Kwambia tuko njiani tunakuja. Haya, tukaenda mpaka tukaingia, tukafika gate ya airport. Tulienda tu mita kidogo na tukaambiwa hapa ndio mwisho wa gari, sasa itabidi tutembee. Nakwambia hapo ilikuwa kama movie, kama drama. Tumebeba mabagi yetu mbio mbio. Nikamwambia bro, kwani ulikuwa hujui huku mahali ni mbali namna hii? Tungekuwa tumetoka mapema. Sasa hivi tukiachwa na ndege itakuwaje? Hata aongei bwana, sasa pia naye amepanic. Tulifika kama saa 9 bado checking inaendelea, lakini sasa ndio watu wa mwisho mwisho. Sasa tulipofika pale, yule agent akasema nyinyi mko na kuna matani sana, kuna mchezo, mungeachwa. Akatupatia zile contract letter, ile inaonyesha terms and condition za kazi ambayo tunakuja kufanya huko. Akatuambia nendeni kwa line mwanze checking. Tukaingia kwa line hapo, tukaanza checking, tukapita. Uzuri hakukuwa na vizuizi vingine, tulipita vizuri mpaka tukafika pale kwa lounge sasa, ambapo tunakaa tunasubiri tukubaliwe kuingia kwa ndege kwa ile boarding gate ambao mnaangaliwa passport zenu mara ya mwisho then munaingia kwa ndege. So hapo ndo roho zikawa zimetulia, maana sasa tulikuwa tumepanic, tunajua sasa hapa ni kuachwa. Tukasubiri hapo kama dakika kadhaa, boarding gate ikafunguliwa, tukaangaliwa angaliwa hapo passport zetu, tukapita tukaingia kwa ndege. Hiyo inaelekea saa 10 tukaingia kwa ndege, then kaangalia seat namba yangu. Uzuri seat namba yangu na yule rafiki yangu zilikuwa tuko pamoja, so tulikaa kwa column, tulikaa kwa ile column ya katikati. Tulikuwa tunasafiri na Qatar Airways, tulikaa kwa ile column ya katikati ambayo iko na seat tatu. So mimi nikawa hapa hapo katikati, kukawa na msichana, alafu upande huu kukawa na ule jamaa ambaye tulikuwa tumepatana, ambaye nilimletea document zake kutoka JKIA mpaka Hamad International Airport. Hapo huwa ni between 5 to 6 hours hapo katikati. Twasubiri, chuma kikainuliwa, ni ile excitement Ya ndege, hatujawahi kupanda ndege, ndo mara ya kwanza. Mnapiga story mpaka sasa kila mtu ananyamaza, story zimeisha. Challenge ya kwanza yenye niliface ni njaa, maana nimekula hiyo lunch, nilikula kwa ule jamaa hiyo saa 6 nimekula lunch. Sasa hapo hakuna kula tena mpaka ndege imeondoka, imepaa mpaka imefika huko juu. Sasa ndio kidogo pale ndio unaweza pata wale air hostess wana serve chakula, na si ati ni chakula ambacho utakula ushibe. Vijiwali kidogo, kiji nyama, vijuisi na vijiscones hapo. Sasa sisi tumezoea upige sima vizuri, so tuka travel vizuri mpaka Hamad International Airport Doha. Hiyo ilikuwa inaelekea saa 4 usiku. Fanya zile checking za airport ukifika, na tukamaliziwa, tukaa sasa tuko ndani ya Qatar. Sasa kufika hapo sponsor hayuko juu. Sasa ukifika pale ni upatane na yule sponsor kulingana na ile visa yako pale inasema, ndio yeye atakuchukua aya kupeleke kama ni accommodation. Alipokuja akatuambia kuwa yeye ndio sponsor wetu na akatuchukua. Challenge ya pili ni weather. Juu nilikuja January na wale watu ambao wanajua weather patterns ya Gulf, January huwa ni baridi. So nilikuja nikapambana na baridi nyingine tofauti ambayo sijawahi ipata maishani mwangu. So January huku Gulf huwa ni very cold. Tukachukuliwa tukawekwa kwa gari na tukapelekwa hoteli mwanzo, maana hata huyo sponsor alijua hawa jamaa wako na njaa, yeah. Tukaingia kwa hoteli tukatia ndani, mtu ameshiba yuko sawa, ah, sawa, kila mtu yuko sawa. Tukachukuliwa tukapelekwa accommodation, na hiyo ndio sasa ikawa ndio day one in Qatar. Hiyo ilikuwa ni inaelekea saa 7 usiku, ndio nimepewa matresi yangu, kitanda ndio ninajiekelea. Hiyo ndio story venye nilitoka Kenya hadi Qatar. Sawa, subscribe, comment, like. Thank you.